Wananchi wakazi wa mtaa kwa Mustafa,
Njoo madam.
leo ni siku ya Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 3 majira ya saa 9:30 usiku. Hivi sasa ni saa 9:30 usiku. Tupo kwenye kituo chetu hiki cha polisi jamii. Tumewakamata ndugu zetu hawa watatu ambao ni wale wale kwenye utaratibu wetu wa kuendelea na ulinzi na doria ndani ya mtaa. Hawa mabwana tukio lao kubwa ni uhusikaji wa uvunjaji wa maduka na maviwanda makubwa makubwa. Mabwana hawa tumewakamata na pikipiki yao hii, kama mnavyoiona pikipiki hii.
Sasa sogea madam. Imulike mimi. Sogea.
Pikipiki hii wiki mbili za nyuma nilitoa taarifa ya uwepo wa wizi uliofanyika kwenye moja ya duka letu la mtaa kwa Mustafa. Lakini siku hiyo ndio siku ambayo nilitoa taarifa la kuvamiwa askari wetu maeneo ya njia panda ya dampo. Hawa vijana watatu mnaowaona, huyu bwana anatokea Omboza, huyu bwana anatokea Chanika, huyu bwana anatokea Manzese.
Inua maso sogea. Angalia kamera.
Huyu bwana ndio dereva bodaboda. Hichi kifaa mnachokiona ndio lile linalovunja mtalimbo. Huu shehe kama kufuli yako akishaiweka vidume hivi mnavyoviona vilivyonenepeana hivi, wakipiga kufuli ile lazima kufuli iitike. Mwisho wa siku kama hapo ulinzi hakuna, ndio tunafunguliwa maduka yetu, vinachukuliwa vitu ya labitoba, nafsi yangu hapo biashara inakuwa imekwisha. Huu ni mtalimbo. Lakini pia wanacho kifaa hiki. Huku mbele mnaona asili ya mkuki, huku imepindwa. Kwa hiyo hii inanyongoletea nini? Mimi na wewe ndugu mwananchi hatufahamu. Lakini pia wanayo hii tena nyingine, hii ya pili.
Angalia mbele.
Kwa hiyo manake hao wako wawili, mmoja anafungua huku, mmoja anafungua huku, mmoja anaangalia location ya watu kama watu wanakuja. Wakishakuwa wamefanikiwa. Lakini pia wanayo star hii key, nadhani mnaiona hii. Hii wanafungulia hii, wakishafungulia ndio wanaondoka. Lakini mwisho wa siku ama bwana, baada ya kuwa wametuibia vifaa vyetu, wanavipakia wapi? Yaani hilo ni swali. Wamekuja na pikipiki, washavunja, baada ya kutuibia wapi wanapakia? Kiroba cha kwanza cha kilo 50 kinajazwa, kinajaa. Kiroba cha pili cha kilo 50 hiki kinajazwa, kinajaa. Kiroba cha tatu cha kilo 50 hiki kinajazwa, kinajaa. Kiroba cha nne cha kilo 50 hiki kinajazwa, kinajaa. Huu ndio uhalifu ambao wanaendelea nao, na katika mitaa yote mitano, mtaa wa Mustafa tumeimarisha ulinzi wa hali ya juu, kwa sababu mimi na dampo kuu la jiji la Dar es Salaam. Lakini hao mabwana laiti wangelijua kwamba sasa hivi ni pamoto, wasingepagusa kwa Mustafa. Na sio kwa Mustafa tu, wasingegusa katika area hii ya kata ya Pugu. E bana, tusemeni kweli, mnaiba muibi?
Kila mmoja ajitambulishe anatoka wapi.
Kila mmoja aseme tu ukweli. Mzee, unaiba uibi?
Naiba.
Unaiba.
Sauti bana.
Jitambulishe jina.
Kwa sauti.
Sauti.
Hawakusikii bana, shehe bana.
Angalia kamera. Mimi naitwa Huseni.
Unatokea wapi?
Mboza.
Omboza. Tumekukamata kihalali au tumekusingizia?
Kihalali.
Kazi yako ni nini?
Naiba.
Unaiba. Ulishaiba mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Mara ya kwanza uliiba wapi?
Ngorongoro.
Gongo la Mboto. Mara ya pili ukaiba wapi?
Ubungo.
Ubungo. Mara ya tatu ukaiba wapi?
Tazama.
Leo mara nne tumekukamata Mustafa. Mzee unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Chanika.
Ramadhani. Unatokea wapi? Chanika. Tumekukamata, tumekuonea ama ni kweli? Kweli. Kazi yako ni nini?
Mimi nauza vitu vya wizi.
Unauza vitu vya wizi. Lakini ndio unavunja maduka yetu.
Mimi naletewa. Ndio.
Unavunja maduka yetu?
Ndio navunja.
Ulishaiba mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu. Mara kwanza umechukua wapi? Sauti.
Kuna Mboto.
Gongo la Mboto. Mara pili umechukua wapi?
Ubungo.
Ubungo. Mara tatu umechukua wapi?
Umechukua nini?
Hivi mimi naomba niulize swali, Gongo la Mboto mlivunja mlichukua nini?
Mashine.
Mashine. Mashine ya kuchomelea. Ubungo mlivunja mkachukua nini?
Mashine za kuchomea.
Mashine ya kuchomelea. Gongo la Mboto mlivunja mkachukua nini?
Mashine za kuchomea.
Mashine ya kuchomelea. Kwa hiyo nyinyi mnadili na mashine za kuchomelea.
Ndio mzee.
Utasema tu ukweli. Bwana dereva bodaboda, mara ngapi mwapeleka kwenye matukio? Ukisema ukweli mimi nitaachana na wewe.
Na kwa kuwa watu watakuwa wamekuona, manake utaachana na masuala ya matukio. Lakini ukiniongopea ya Labitoba, nafsi yangu mimi nitaondoka zangu. Mimi ni mwenyekiti wa mtaa, ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama ndani ya mtaa, ndio mwenye kukutetea wewe, lakini ndio mwenye kukuangamiza wewe.
Bwana mzee wangu. Kweli kabisa.
Kwanza mnatakiwa kwa pamoja mseme Mustafa haingiliki. Semeni kwa nguvu.
Mustafa Ingiliki.
Mustafa Ingiliki.
Bado hatujasikia.
Mustafa Ingiliki.
Mustafa Ingiliki.
Haingiliki kwa nini?
Kwa wizi.
Kwa wizi.
Haingiliki kwa nini?
Kwa wizi.
Kwa wizi.
Ehe, bwana twende.
Bwana mzee wangu mimi nimebanao mara tatu.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Amuri.
Nani?
Amuri.
Taja majina yako vizuri.
Nani?
Amuri.
Amul nani?
Amuri Shehe.
Mkazi wa wapi?
Kazi ya Manzese.
Kazi yako ni nini?
Kazi yangu mimi ni wizi.
Kazi yako?
Wizi.
Wizi. Lakini wakati tumekukamata